Praise the Lord. Mumelalaje na mumeamkaje? Mmeamka salama? Amen. Nataka tumalize mambo ya watoto. Tukipata wakati, we will pray as we said yesterday. Then we will continue with your ministry to your local church. Amen. Amen. I want us to see the glory of the firstborn. 1 Corinthians 15:41. 41. 15:41. Uko uzuri wa jua, wa mwezi na wa nyota, hata nyota nazo huitila kwa uzuri. Praise the Lord. There are glory, but glory differs. Praise the Lord. But there is that glory that shines, which should be so to the firstborns. But you will realize that most firstborns have been sacrificed. They are struggling. Wazaliwa wa kwanza wengi. Kwa sababu gani? Who is a firstborn? A firstborn is an introduction of the family. Yule mtoto mnashika mara ya kwanza, mkifurahia, anawa introduce kwa parents. He is the glory of the family. If he fails, kuna vile mtang'ang'ana. He is a deputy parent. That is where anaambiwa, you know, you are the lead of this family. He's a pace setter. He's a record breaker. He's a gate opener. He's a reference point. Exodus 13:12. Lazima kumwekea Mwenyezi Mungu kila mzaliwa wenu wa kwanza wa kiume, kila mzaliwa wa kwanza wa kiume wa mifugo yenu atakuwa wa Mwenyezi Mungu. Hebu verse 14 and 16 of the same chapter. Kama hapo baadaye mwanao akiuliza maana ya jambo hili, utamwambia kwa nguvu ya mkono wake Mwenyezi Mungu alitutoa nchini Misri ambako tulikuwa watumwa. Jambo hili litakuwa kama alama mkononi mwako au utepe katika paji la uso wako, kwamba Mwenyezi Mungu alitutoa nchini Misri kwa mkono wenye nguvu. Praise the Lord. It is all talking about that we need to sanctify the firstborns. Numbers 3:13. Kwani kila mzaliwa wa kwanza katika Israeli ni wangu. Wakati nilipowaua wazaliwa wa kwanza wote wa Wamisri, nilijiwekea wakfu kila mzaliwa wa kwanza katika Israeli. Kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu hata wa mnyama, wao watakuwa wangu. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wazaliwa wa kwanza wetu wako na vita kali. Awe msichana, awe mvulana. Umewahi ona mzaliwa wa kwanza akizaa mtoto kabla ya kuolewa, wengine wote wanafuata hiyo mkondo?
Umewahi ona hivyo? So it is very important as we intercede for our children, tuongeze masaa zaidi kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Adui akiweza kuharibu mtoto wako wa kwanza, tuseme ni kijana hajafaulu katika maisha. Sasa hawa wadogo wamefaulu. Unajua mtoto kama hana kitu hakuna vile anaheshimika, si ni ukweli? Unaona ka last born ama ka second born kenye kako na pesa ndio kusema. So hata akiongea anakuwa silenced. Alafu yeye atakuwa anasema nini? Wananidharau kwa sababu sina kitu. Abaisi aba banchaite, abaisi aba mbali kongyo. Because he is a leader, hizo maneno zina affect hawa wengine. Si baraka kijana mkubwa kuvalishwa na watoto wadogo ama kuja kuishi kwao. Third born ako Nairobi, ako na kazi, first born anaenda kuishi kwake. Unaonaje? Unaonaje first born akiwa very successful? Hata anakuwa na authority. Mi naonanga yule wangu anawaambia, me I have shown you the way. So wakijaribu kumtafuta tafuta mahali amekosea, wanapata kuna vile Mungu amemsaidia. Anaweza kuambia work hard. Me I passed high school, me I went to university, me I'm having a good job, me I'm wedded, me I wedded, mimi nimejenga. Anaweza kuwaita awaambie tujenge baba, tuweke stima kwetu, tutengeneze hii barabara, gari zetu ziwe zinapita. That is why we need to pray. Ebu angalia the war of firstborn. Exodus 12:29. Israel was the firstborn of God. Israeli alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Exodus 12:29. Lakini ukiona vile Mungu aling'ang'ana kuokoa Waisraeli kutoka Misri, iligharimu tena maisha ya firstborns wengine. Exodus. Exodus ni Kutoka 12:29. Exodus. Mungu alileta mapigo ndiye akomboe mzaliwa wake wa kwanza, na Farao hasikii. Sio maji ya Misri imekuwa damu, sio frogs zimekuza Misri. Mnamo usiku wa manane Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Wamisri, wote walikufa, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, mrithi wa ufalme, hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa gerezani, hata mzaliwa wa kwanza wa wanyama nao walikufa. Every firstborn was affected for God to deliver his firstborn Israel. 2 Kings chapter 3 verse 26. Hatutaki wazaliwa wetu wa kwanza wakufe. Mfalme wa Moab alipoona kwamba vita vinamwendea vibaya, alichukua watu wake 700 wenye kupigana kwa mapanga, akikusudia kupenya majeshi ya adui zake mkabala na mfalme wa Edomu, lakini hakufaulu. 27. Hapo akamchukua mwanawe wa kwanza ambaye angekuwa mfalme mahali pake, akamtoa kuwa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta wa mji. Watu wa Israeli walipoona hayo wakachukizwa mno, wakauacha mji na kurudi mjini kwao. The firstborn was a target here. Kuna vita kati ya Israeli and the king of Moab. Waisraeli wameprevail. This king of Moab ameenda. You see, 700 trained soldiers wamefail katika hii warfare. Mpaka nani amekuja kuleta victory? The firstborn.
Amesema kama watu wa Mungu wananishinda vita, wacha nichukue mtoto wangu mzaliwa wangu wa kwanza ambaye alifaa amsucceed as a king, na akashinda watu wa Mungu. Yaani ameleta majeshi, ameleta mfalme mwingine kumsaidia, lakini bado there is a power yenye inataka firstborn yaondoke. And that is how the dynasty continued. Ukitaka mtoto wako wa kwanza asisumbukane sana, mtolee dhabihu kuliko wale wengine. Dhabihu nyingi. Niliwafundisha jana dedications, the gates of a child. Isiishie pale. Huyu wa kwanza huyu, enda ukimtolea kama Ayubu. Enda ukimtolea kama Ayubu now and then. Reuben, Genesis 49:1-5. Reuben alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakob na Lea. Yakob akawaita wanao akasema, kusanyikeni pamoja niwaambie mambo yatakayowapata siku zijazo. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, nisikilize ni mimi Israeli baba yenu. Wewe Reuben ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu na tunda la ujana wangu. Wewe wapita ndugu zako kwa ukuu na nguvu. Unasikia hiyo blessing ya firstborn? Umewapita ndugu zako kwa ukuu na kwa nguvu. Sasa sikiza, laana imemshika. Wewe ni kama maji yafurikayo, hutakuwa wa kwanza tena, maana ulipanda kitandani mwangu mimi baba yako. Wewe ulikitia najis, namu wewe ulikipanda. Hebu soma Deuteronomy 33 verse 6. Moses alisema juu ya kabila ya Rubeni, Rubeni aishi wala asife na watu wake wasiwe wachache. Moses reversed the curse. But this firstborn was cursed. Bwana Yesu asifiwe. Firstborn ni nani? Firstborn ni nani? Ni yule tunajua. Yule alifungua tu, huyo ni number 1. Kuna firstborn by adoption. Firstborn sio biological tu, ati firstborn wetu, mtaona hizo categories. So that as we pray you will know who is a firstborn. Na ni kwa nini vita zake ni kali. Adoption. Kuna wamama tumeolewa na hatukujaliwa watoto. Na hiyo kitu inasumbua watu wengi. Lakini Biblia haituruhusu kwenda nje kutafuta watoto ama kuharibu ndoa. Niliwaambia mimi niliishi miaka mingi bila watoto. Na my husband kila wakati alikuwa ananiambia marriage is complete with or without children. Na hiyo ilikuwa inanitia moyo sana. So ukipata Mungu hajafungua tumbo yako, kuna watoto hawana mama na kuna wamama hawana watoto. You go, you adapt. You become a mother to them, they become your children, na Mungu atakubariki. Kwa sababu wale ni mayatima, umewatoa kwa baridi, umewaleta kwa nyumba yao. Bring them and lay them and God will bless you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hukujaliwa watoto na umeadapt, huyo wa kwanza anaitwa firstborn. Category number 3, by circumstance. Firstborn by circumstance. By circumstance means your parents had given birth before you, but those people, those children died. All there was pregnancy, miscarriage. So as per now, it is who is alive and who is first. So you are a firstborn by circumstance. We have firstborn as the only child. You can be the only child in your family.
Or you can have only one child. That is a firstborn and is a target of hell. We have firstborn in being first. For example, now, in your family, you are the firstborn, you are the first person to make it to university. You are a firstborn in academics. You are a firstborn in doing a wedding in that home. You are a first to be saved in that home. You are first to get a job. You are first to succeed. Najua kuna family watu wote wako chini. Na kwa kila family there is a Joseph, there is a David, there is a savior. So unapata vita zinakulemea. In my life, I have gone through battles, battles, battles. I came to realize my calling is warfare and the deliverance. But I came to realize it is because I was a firstborn. Okay, physically, I'm the lastborn in my mother's home. Me, I'm number last. But spiritually, I'm number one to be saved. There is my brother. There is a day, kulikuwa matanga kwetu, Reverend alikuja kwetu. Kuna brother yangu alinisomesha akiishi Mombasa. Ile umesomeshwa na huyu brother, umesomeshwa na huyu brother. Najua ukiwa last unasaidiwa saidiwa tu kwa sababu wazazi wamedhoofika. So huyu ananichukua kidogo, huyu ananichukua kidogo, nikasomeshwa hivyo. Halafu Mungu ameniokoa number 1 nikiwa Mombasa. Sasa nakuja kuhubiria kama wazazi wangu. Najua kama huyu alinifundisha, hata alinifundisha business education form 1. Akiwa na papers ana mark, the wife anamwambia umeona ya sister yako? Anasema hapa hakuna sister, hapa ni wanafunzi ninaona. Mimi nimeokoka na ninasikia kumhubiria. Ninashindwa nimwambie my brother ama nimwambie mwalimu. Lakini Mungu akanipa ujasiri nikamwambia mwalimu lazima uokoke. Akaniambia Agatha, uliokoka kutoka wapi? Unajua mimi nikiokoka nimeokoka kutoka kwa pombe. Sasa wewe umeokoka kutoka wapi? Nashindwa kumwambia nimeokoka kutoka wapi. Lakini ninajua nimeokoka. Akaokoka, lakini akaniambia siwezi ishi bila pombe. Nimejaribu, nimelala, nimetafuta radio. Unajua zamani radio zilikuwa zinazimika by saa 6. Sio kama 24/7 siku hizi. My elder sister akiolewa, mimi my mother alikuwa pregnant yangu. Nimemhubiria, she is my mother. Akanipinga pinga kidogo, lakini akakuja akaokoka. Watoto wake sasa ndio age mates wangu, wote wameokoka. So when I go home, I tell them, wakati wanajaribu kuniresist, there is a time I was telling them, walianza hii kikundi ya kukula, ati family come together, tunachinja mbuzi kwa babangu, watoto wa my brother, watoto wa my sister, tunakula tu mbuzi tu na mchele na mandazi. Then something clicked in my mind. This should be family prayers. Every 26th of December, we meet in my father's compound. We do prayers. Nikawaambia tuombe. Na kila family inakuja na sacrifice. Kama ni mimi ni last born, alafu kuna brother yangu na yeye ni pastor na amejenga church kwetu kwa compound ya my father. Nikasema now that there is an altar in this home, tutakuwa tunakutana hapa kanisani. My sister is late, lakini watoto wake wako. So tunasema watoto wa moraa wetu, simama hapa na sadaka yenu. Tunawaombea tena, sisi ndio priest, mimi ndio priest mkubwa na huyu brother. Wale wa brother mwingine, wale wa brother mwingine, tunaomba, tunaoshana miguu, tuna anoint, tunapokea dhabihu. Sasa mwingine alikuwa anasema, do you know what is a sacrifice? Do you know what? Hizo prayers, are you praying because you are fearing? Niliwaambia, I'm the priest of this home. Na nimesema Tutakuwa tunafanya maombi kila mwaka, hata kukunywa chai sio muhimu. Na hiyo maombi imetusaidia. Praise the Lord. So wewe unaweza kuwa firstborn kwa kusoma, kwa kupata kazi, kwa kufanya harusi, kwa kuokoka, kwa kufanikiwa. Nimeona wazaliwa wa kwanza hawana kazi, hawajaoa. Unaona ka 50 born kameenda university, kamekuja, kamenunua gari, kamejenga, kamebadilisha hiyo home. So in that category, this guy, all this lady is a firstborn. Mumeelewa? Okay, we have firstborn by gender. Umewahi ona watu wanasema mimi ndio kijana mkubwa, lakini kuna msichana mkubwa. So mtoto wako kijana mkubwa ni firstborn na msichana wa kwanza ni firstborn, ni firstborn. Also firstborn by polygamy. Baba yako ako na wake ni community husband. Sasa kwa mama yako, si kila mwanamke anazaa tofauti. Sasa kwa mzee, bibi ya kwanza ako na firstborn na mama yako ni last wife na wewe ni first born. Amen. Ni nini sasa inaharibu watoto wetu wa kwanza? What destroys our firstborns? Kitu ya kwanza inaitwa father's pronouncement. Hiyo Genesis 49 tumeona Jacobo akimlaani Reuben. Ukisoma Genesis 35:22, wakati Israeli alipokuwa anakaa nchini humo, mwanawe Reuben alilala na Bilha suria wa baba yake, naye Israeli akasikia habari hizo. Yakobo alikuwa na watoto wa kiume 12. Unasikia? Reuben slept with Jacob's concubine. Alienda kwa kitanda ya baba yake. Na baba akatamu, akalaani, akasema you will be unstable as the waters. Alimlaani. So unapata, can you look at the family where you are? Kwa baba yako na kwa mama yako. How prosperous are the firstborns? Hao wazaliwa wa kwanza wakoje? Unajua ninaweza enda kwa boma mimi nizae mzaliwa wangu wa kwanza. Lakini mimi hata, that is why we must be very sensitive and very spiritual to do mapping. Bwana yako kama ni firstborn, angalia kwenda nyuma. What eats up the firstborns? There might be a curse on a firstborn, kwamba hawazeeki, kwamba hawafanikiwi, kwamba wanakufa by specific disease, kwamba kuna kitu fulani tu kinawafuata ama wanafanikiwa. So uangalie ndio ukuje kwa huyu wako uanze kumdeliver. Kwa sababu kama huwezi kushughulika, mimi naambia wamama hivi, hata ukiolewa mahali upate kuna mwanamke alikuwa ameolewa hapo na akatoka, lazima ujiulize nini ilimtoa na wewe utafanya nini hiyo kitu isikutoe. Sio kusema yule alikuwa mjinga, mimi sasa ndio nimekuja. You don't know what you are saying. Just inquire spiritually, what could have happened? Huyu mwanamke akaenda. Mimi nimewahi enda mahali nakuta mwanaume ni mzee mzee na ameoa kasichana. Sasa ndio wako na mtoto ako 10 years na kingine kako 8 years. Sasa mimi ninaona huyu msichana anafaa kuwa mtoto wa huyu mwanaume anaita bwana yake. Exactly. So now I was like, what might have happened? Ndio mwingine ananiambia, unaona huyo mzee? Hey, kulikuwa na mwanamke hapa alitoka na watoto wakubwa. Huyu mwanaume alale na house girl, alale na jirani, alale na mshirika, alale, yani sasa Ule mwanamke mkubwa alitoka akilia, amejaribu kuvumilia. Unaonaje upate bwana wako anafanya hivyo? Umempata na maid, umempata na jirani, umempata na mshirika. Umetoka na uchungu kwako, na watoto wamemaliza college, umeenda. Karembo kengine kanaingia kwa sababu kanapelekwa salon, kamenunuliwa gari, kako hapo kanapaka hizi, kako hizi. Kwa ujinga kanaweza sema ule mwanamke alikuwa mji, lakini ngoja tu kidogo ataona ile ule wa kwanza alio. So ukikuja tafuta. So ndio hiyo tunatafuta kwa watoto wetu. What is eating the firstborn in our bloodline, in our marital homes? Then we disconnect our children. Number 2, satanic manipulation. Satanic manipulation. Ukisoma Genesis 27:40, utaishi kwa upanga wako na utamtumikia ndugu yako, lakini utakapoasi utaivunja kongwe yake shingoni mwako. Huyu ni Isaac bado analaani Esau. Jacob amekuwa mkora, amechukua baraka zote. So amemwambia sina baraka nimeba, lakini utakapochoka you will break the yoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine watoto wetu wanapokuwa, you know, firstborn, I know how happy I felt wakati nilishika mtoto kwa hii mikono. Najua unafurahi ukiona kakitembea, unakabeba ukikapeleka shule, ukikarudisha. Yaani na wewe unatamani uone mtoto wako. Umetobio kino firstborn weka ika. You are blessed. Si ni ukweli? Yaani tu huyo msichana wako asome tu, aende hapa apate kazi, afanye harusi, apate watoto. Hata hawa wengine utakuwa na nguvu ya kuwashughulikia. Wakati firstborn anaharibikiwa. So unapata wakati mtoto wako ana shine, kuna watu hawataki. Kuna majirani hawataki. Hapa Kisii kuna wachawi. Mimi nahubiri mahali uchawi uko very high. Sometimes inaninyamazishanga na mimi nikiamka na inyamazisha. So tuko chonjo chonjo. Kuna kulala. So unapata there are these forces zenye hazitaki hata mtu ufurahie watoto wako. Zinakuja. Another thing ni laana tu inafuata damu. Hiyo ni Genesis, yani is it Genesis? Yeah. Hebu Genesis 9:22-23. Ham baba yake Kana aliona uchi wa baba yake, akatoka nje akawaambia ndugu zake wawili. 23. Lakini Shem na Jafet wakatua nguo wakaitanda mabegani mwao, wakaenda kinyume nyume na kufunika uchi wa baba yao. Waliangalia pembeni, wala hawakuona uchi wa baba yao. Hawa ni watoto wa nani? Ni wa nani? Watoto wa Noa. Kuna vitu zingine tunajitakia. But tena mimi narudi naangalia hii Bible. Unajua this guy alienda tu akapata mzee amelewa, ako naked. There is nothing wrong he did, lakini alihesabiwa makosa. Alienda tu na vile naweza enda nione kitu pale, Zipora, nimeenda pale nimeona kitu fulani fulani. Sasa Zipora na Jemima wanaambiana, hivyo ndivyo umeona, sisi tuende tufanye this and this. Lakini si ati alikuwa intentional, lakini alihesabiwa hakuwa na nidhamu. So ilibidi alaaniwe. Ni Ham, ni is it Shem? Mtoto wake hata sio Kanani aliona the grandfather akiwa naked, lakini amekuja kulaani.
Kulaniwa. So there is that curse that runs through the blood. The blood. Kama ile ya Gehazi, ameenda kudanganyia, alienda kudanganyia nani? Naaman, analaaniwa na vizazi vyake. Can we rise up? Nataka tu huyo mtoto wako wa kwanza, we want to pray. In 2 minutes before we come to those prayers zenye tulisema. Umukumbuke tu, na utapata firstborns wengine ni wagonjwa. Firstborns wengine wamechelewa, wale wadogo wamewapita. Firstborns wengine hawajafanikiwa. Hata hawa wadogo ndio wanajaribu kusema tutamsaidiaje mami huyu, na yeye oirananire. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu wa kuabudiwa, kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Wa
Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Mungu
Nani kama wewe?
Hakuna
mwingine